Niinue tuzo kidogo muione. Tuzo timu bora za vilabu kwa upande wa wanaume. Yaani kwa upande wa wanaume Young Africans ndio klabu bora ya mwaka. Tumie fursa hii kuwapongeza sana waandaaji wa tuzo hizi BMT kushirikiana na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tulikuwepo last season kama mnakumbuka, kwenye sherehe kama hizi, lakini haikuwa bahati yetu tukakosa tuzo, lakini mwaka huu tumekuja tena na Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kupata tuzo. Naamini huu ni mwendelezo wa matunda yale mengi mazuri ambayo klabu yetu Young Africans imeyafanya kwa kipindi cha hivi karibuni, na tuzo hii ni maalum kwa ajili ya benchi letu la ufundi, wachezaji wetu, staff wote ambao wako kwenye klabu ya Young Africans, management, wanachama na mashabiki wetu. Inapoitwa timu bora ya mwaka kwa upande wa wanaume ni Young Africans, maana yake sisi pia tunastahili kwa watu bora kwa mwaka huu.
Yakikusanywa mafanikio ya msimu na hii tuzo mnaweza mkaiweka.
Yes, ni mafanikio klabu yetu na tunahesabu kama mafanikio kwa sababu tuzo hii imeandaliwa na serikali na serikali naamini iliweka watu wenye weledi kwenye kupima kwa klabu zake za hapa Tanzania ipi imefanya vizuri zaidi, na imeona Young Africans imefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ni tuzo ambayo sisi tunaihesabu kama sehemu ya mafanikio yetu. Tuzo hii sisi tunaichukua na tutakwenda kuipeleka kwenye sehemu ambako tuzo zingine ziko pale, tutakwenda zikutane. Ingekuwa ni watu wengine wamepata tuzo hii, pengine kesho ndo wangepata sababu ya kuitisha mkutano mkuu wa kwenda kuzungumza. Lakini Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anawaacha pale pale kwenye uwanja wa vita. Hakuna nafuu itakayokuja.
Ali, tukizungumza tuzo kiujumla, watu wa boxing wameonekana kuchukua tuzo nyingi zaidi. Una comment yoyote?
Boxing unajua ni mchezo wa mtu binafsi. Mchezo wa mtu binafsi, na ndio maana kwenye kategori nyingi alikuwa anaingia mtu mmoja mmoja. Sisi kama Young Africans, categories ambazo kama tungeweza kushiriki ni mbili tu. Ni club bora kwa upande wa vilabu kwa wanaume, lakini pia kutoa mwanamichezo bora. Na hiyo tena inaangukia kwenye individual. Kwa hiyo kwenye boxing ukiangalia kumekuwa na individual awards nyingi na wamedeserve kupata walichokipata. Hapa namuona Pendo Njau akiwa anahojiwa pia. Wamefanya kazi kubwa sana boxing, ni miongoni mwa tasnia ambayo imekuwa sana kwa hii miaka hivi karibuni. Watu zamani walikuwa wanafuatilia sana football, lakini sasa hivi watu wanafuatilia football na wanafuatilia karibu boxing. Hivi hapa kupata research ndogo hapa, watu wakisikia bondia fulani anapigana hadi unakuwa na utambulishi ya anapitia wapi. Kwa maana yake imekuwa Ha, viko vingi, viko vingi. Cha kwanza ni kujifunza namna nzuri ya kuendesha club. Ukishakuwa na transformation nzuri ambayo itaelekeza klabu yako kwenye kuongoza vizuri klabu yako, mambo haya yanakuja. Lakini ukishakuwa na club huwezi ukafikia kwenye level hizi. Imagine kutoka sisi kwenye mkutano tumechange suti, tumekuja kwenye hafla nyingine ya tuzo, lakini wao wanaishi kwenye mahandaki. Yaani saa hizi kila mmoja ameficha kwenye handaki lake, hamna anayeonekana. Hata kwenye tuzo tu kuja kusalimia wameshindwa kutokea. Kwa hiyo cha kwanza wanatakiwa wahakikishe wana mfumo mzuri wa kuendesha klabu. Hakuna ujanja mwingine zaidi ya huo. Ukileta janja janja kwenye football, hasa kwenye kuendesha timu, kuna wakati utafika ukweli utakuumbua. Na ukweli ukija ndio kila mtu anadai chake. Huyu atadai tangazo la hapa kwa bei yake, huyu atadai la hapa, mwingine atasema tukakope huku. Yaani sasa kama tunakwenda kwenye SACCOS, unaelewa sasa? Yaani kwa hiyo huko ni kukosea kidogo tu kwenye mradi wa kuendesha timu. Kama ni bosi wangu wa Azam huyo. Ukikosea kidogo tu kwenye kuiformulate timu yako kwenye kuendeshaji, vitu vingi vitaenda ovyo. Kwa hiyo wanataka kujifunza, tumeshafungua milango, waje pale makao makuu ya klabu. Watu wote tunawakaribisha, lakini mmoja tutamfuata kwa bakora. Huyu tumemwambia hatuwezi kumwacha. Hatuwezi kuruhusu klabu kama Pamba ijifunze baadaye ije impiku mtu mzima na ndevu zake. Huyu mkubwa wetu tunamfuata kwa bakora na atajifunza tu. Acha kwanza hapa kidogo wakae kwenye mahandaki, kwa sababu sasa hizi unajua wametegeana. Kila mmoja amekaa na silaha yake. Ukitokeza kichwa umepewa, mtu anarudi chini. Na hii inabidi iendelee. Hii iendelee. Hivi usha imagine wakiita mkutano sasa hizi wanatokea watu gani? Hello?
Ali, kwenye usiku wa tuzo BMT umekuja na medali ya Federation.
Yeah.
Tafsiri yake nini?
Ni mtoko wangu mimi nachagua kitu gani ambacho kita ni kama outfit yangu, kitu gani kitanipendeza. Kwa hiyo kwa hapa baada ya kutia hii shirt nikaona hii kijani inaweza ikaenda vizuri hapa. Kwa hiyo kijani inakuja na medali yake ya siasa. Ni outfit tu. Vitu hivi kama hauna huwezi kuelewa kama hivi nafaa kwenye mtoko.
Hauvai tai kabisa.
Hauwezi kuvaa tai. Sasa medali utavaje tai? Tai ni level za wasemaji hawa wadogo wadogo hawa, ndio level zao. Kisha kuwa msemaji wa timu kubwa watembee na medali. Nimeona mdogo wangu Hashimu Ibwe hapa sasa hivi akizungumza neno moja, neno la pili Champions League. Mwambieni aje naye ajifunze huku. Sio akashangilia tu kwenda. Kuna kurudi mwanzoni. Mwambieni Hashimu.